Bana bana, penzi la majobless.
Wapa penzi la majobless MIYEYUSHO
Unajua majobless ni wale watu ambao hawana kazi kimsingi, sema Kiingereza kina walembalemba na waita ma.
Majobless.
Sasa twende kwenye penzi la majobless,
Yaani unakutana hapo mwanaume hana kazi, yaani dem na meni wake wote hawana kazi.
mwanamke hana kazi,
Kwanza wale jamaa ni kuchati mfululu, mitandao itakoma.
yaani mitandao itakoma.
Kwanza nakumbuka hiyo kwa mfano, yaani in fact hata mimi nishai kupitia hilo penzi la majobless.
Watu wengi wanapitiaga, sio wewe mwenyewe.
Sina kazi na manzi yangu pia ina kazi. Kitu cha kwanza mimi nilikuwa nafanya siri. Yeye alikuwa hajui kama mimi ni jobless.
Ah, kwamba wewe unajua una kazi na yeye.
Sasa kilicho nikuja kunifahamisha kwamba na yeye mwenzangu ni jobless. Kuna siku bwana tuligongana kwenye nani, kwenye kushindania vocha za miradi yayo zile.
Mtandao si utaji na ujua.
Aweza kuwa na post miradi yayo bwana. Da, yani ile sharp time mwenzangu kumbe ndo akashinda zile vocha. Naona kwenye comment pale, nimeshinda bwana miradi 5,000. Kumwangalia ndo manzi yangu.
Zakia akapanda juu.
Sasa hapo nikagundua kumbe mwenzangu pia ni jobless, yani anakuwaga anazingatia hivyo, lakini hao mapenzi yanakuwaga yanashamili sana kwa sababu mwisho wa siku nyote hamna kazi.
Kwa hiyo kazi inakuwa ni mapenzi
Sasa kazi pale ni mapenzi, ni kuimarisha. Sasa hamna bad moment kama unakuwa umebakiwa na una buku ya kibuku.
tu.
Sasa mpenzi wako pale ndo anakutumia message, mai meseji zangu za mwezi zimeisha. Pale unasema kabuku niko nako ni muunge hata hizi za wiki ili tuendelee kuchati.
Hii mambo yasikauke.
Papo unaingia unamuungia. Ukishamuungia tu hivi na wewe kwako inakuja notification. Message zako message zimeisha.
Zinabaki tatu.